Sawa, unaendelea kuwa nasi ndani ya Alasiri kwa wakati huu, lakini kumbushe pia unaweza kutufuatilia kupitia Azam TV Max app. Download application yetu hiyo kupitia Google Play Store ama App Store, then upate burudani hii kwenye kiganja chako popote pale ambapo wewe utakuwa. Tunaenda kuzungumzia athari za kuto kutumia dawa kwa usahihi, na tunaye hapa mkaguzi wa dawa mkuu kutoka TMDA, mamlaka ya dawa na chakula, right?
Na vifaa
Mamlaka ya dawa na
Na vifaa tiba.
tiba.
vifaa tiba.
Okay, Dr. Bahati Yakobo. Dr., habari.
Salama salama, ndugu mtangazaji.
TMDA ilikuwa mamlaka ya dawa.
Zamani TMDA ilikuwa ni mamlaka ya chakula na dawa, lakini kutokana na mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka 2019 majukumu ya kudhibiti chakula na vipodozi yakahamishiwa kwenye Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Okay. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi tukabaki na udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo jina likabadilika ikawa ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kwa sababu chakula tayari kishahamishwa udhibiti wake ukahamia TBS.
TBS.
Okay.
Vitendanishi ni vipi hivi?
Vitendanishi ni vifaa vinavyotumika kufanya uchunguzi wa magonjwa.
Okay.
Mfano hata hizi x-rays ni vitendanishi,
Okay.
Okay.
vifaa vile vya kupima hata HIV ni vitendanishi, vifaa vya kupima magonjwa kama syphilis, magonjwa ya ngono ni vitendanishi. Kwa hivyo vitendanishi ni vifaa vinavyotumika kufanya uchunguzi wa magonjwa, vitendanishi.
Sawa sawa.
Okay.
Mamlaka ya dawa hapo sasa ndo kwenye concept tunasema ama ndio focus yetu, au sio Mbwana?
Ndio, ndio.
Hakika ndo focus yetu hapo.
Hizi dawa nani ambaye ana mamlaka husika kabisa ya kutuletea sisi dawa hapa nchini?
Dawa zinaingizwa nchini na wafanyabiashara ambao tayari dawa hizo wamezisajili mamlaka ya dawa na vifaa tiba.
Aha.
Sababu ili upewe kibali cha kuingiza dawa nchini lazima ziwe zimesajiliwa na TMDA.
Okay.
Mchakato wa usajili ni mrefu kidogo, lazima iletwe sample, lakini pia unafanyika ukaguzi wa kiwanda husika ambako dawa zimetengenezwa.
Sawa.
Kwa hiyo dawa ikishachunguzwa pale kupitia taarifa zake za kisayansi ambazo zimeandaliwa kutoka kwenye kiwanda, ndio baadaye dawa ikasajiliwa hasa na ukaguliwa kiwanda, ikaguliwa kana kama kile kiwanda kinakidhi vigezo vya uzalishaji bora wa dawa. Ndio sasa mwingizaji anaweza akaomba kibali kupitia kwenye mtandao wetu online cha kuomba kuingiza dawa hizo husika nchini kwa ajili ya matumizi ya Watanzania.
Sawa, na taratibu hizo zikikengeukwa, zisipofuatwa, kuna sheria inasemaje?
Kimsingi sheria kwanza, mtu akiingiza dawa ambazo hazijasajiliwa hatavuka nazo hapa kuziingiza nchini. Sababu kama TMDA ina ofisi za kanda ziko 8. Maana kila tusema kila mpakani, kila mpaka una wakaguzi wa TMDA tena wengi.
Ndio.
Na wako pale masaa 24. Kwa hiyo sasa mtu akitaka kuingiza dawa ambazo pengine hazijasajiliwa, ambazo hatujui ubora wake. Lengo kusajili kwamba nataka kujua dawa hii hapa ni bora, ni salama na ina ufanisi, inaweza ikatibia mtu akapona kulingana na ugonjwa ambao umegundulika, daktari amediagnose kwamba ugonjwa ni huu, dawa inatumika ni hii, inaweza ikawa na ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo vinginevyo hataweza kuingia nazo nchini hapa, hataweza.
Okay.
Tutazikamata tu hapo mpakani yani. Na ukishakamata mpakani pale, dawa zinazuiliwa, anaelekezwa kurudisha samani zilikotoka au kuteketezwa.
Okay. Sawa sawa.
Kuna namna mbili hizo.
Naam. Sasa ni wakati wa kututajia sasa athari za kutotumia dawa katika utaratibu unaofaa kama ulivyoelekezwa na daktari ni zipi?
Kwanza niseme kwamba tunavyoongelea matumizi sahihi ya dawa, na sasa hivi inaonekana kuna wimbi kubwa sana la wananchi kuweza kutumia dawa kiholela. Ninaposema kutumia dawa kiholela, mtu anaamka hapo siku anajisikia kama ana homa, anasema kwamba hapa mimi na maduka ya dawa yako mengi kila sehemu, hata kule vijijini utakokaa kule nje ya mji kuna maduka mengi.
Naam.
Anasema hapa pengine inaweza ikawa ni shida, inaweza ikawa pengine na malaria.
Naam.
Maanake anajifanyia sana, anajifanyia yeye uchunguzi kuweza kuona nina malaria.
Naam.
Na malaria yangu mimi naifahamu. Huwa nalegeaga kwenye miguu hapa na nini, napata homa nachemka sana.
Nikinywa Malafin nimepona.
Nikiwa mafi nimepona. Au la sivyo hapa nadhani itakuwa ni UTI tu, mtoto wa kike hasa, kwa sababu watoto wa kike hasa kulinganisha na wa kiume wanapata zaidi UTI ni watoto wa kike kulingana na maumbile.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hapa itakuwa ni UTI tu hapa. Unataka kwenda kununua dawa, naenda kununua dawa kwenye maduka.
Lakini kwa namna nyingine ambako anaweza pengine akafika hatua nyingine kwenda kwa daktari akaandikiwa pia na daktari pengine katumie dawa hizi hapa, mfano Ampiclox, dawa za ni viua vijasumu, ni antibiotic ambazo zinatumika katika kutibia magonjwa kama sababishwa na bakteria.
Ndio. Ndio.
Sasa anaandikiwa pengine katumie 2 mara 3. Sasa pengine katika kutoa dawa hizo mtu anaambiwa kwamba kanywe kutwa mara 3. Kanywe kutwa mara 3.
Mara tatu.
Sasa kutwa mara 3 mtu anaangalia kwamba pale muda huo ana homa kali sana, pengine amekuwa amegundua kwamba kuwa na UTI kweli. Lakini sasa anasema hapa nimeambiwa kutwa mara 3.
Naam.
Kwa nini sijui kila baada ya nusu saa?
No.
Ameambiwa kwa siku 5 mfano. Hiyo nani Ampiclox kwa siku 5.
Kila baada ya nusu saa.
Kwa nini sinywe kila baada ya nusu saa, pengine si kutwa mara 3? Lakini pengine anatakiwa kusema kwamba hii inataka kusema kwamba mtu anavyoandikiwa anapoambiwa kutwa mara 3, pengine ingefafanuliwa vizuri zaidi kusema kwamba kila baada ya masaa 8.
Sawa.
Okay.
Kwa sababu mgonjwa ukimwambia kutwa mara 3 maana yake anajua kwamba kumbe tu si kutwa kwanza mtu anahesabu ni asubuhi mpaka jioni ndio kutwa. Lakini kutwa kumbe tunamaanisha kwa maelezo hayo ni masaa 24. Masaa 24 ugawanya kwa mara 3 maana yake unapata kila baada ya masaa 8.
Okay.
Kunywa dawa kila baada ya masaa 8, dawa kiasi gani? Dozi hiyo, dozi yenyewe kila baada ya masaa 8.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masuala mawili hapo. Watu kutozingatia matumizi ya dawa, kutokunywa dawa kwa jinsi alivyoandikwa kwamba baada ya masaa mangapi, lakini pia kwenda kujinunulia dawa kiholela bila kwenda kupima hospitali kugundua kwamba una tatizo gani la kiafya. Lakini kingine, hata ambao wanapewa dawa hizi, mtu anapewa dawa kanywa kwa muda wa siku 5, leo akawa anasikia maumivu sana, pengine hata wakati wa kwenda kujisaidia haja ndogo, pengine kutokana na UTI, amepata nafuu siku ya pili, dawa ni za siku 5, dawa zingine anaziacha
Anaacha.
Hapo sasa dokta, hapo ndio kuna shida kubwa.
na
Sitaki kujisema kama nipo, sitaki, lakini hapo kuna shida kubwa hapo.
Ndio. Hata kama upo haina shida, ndio elimu yenyewe.
Nikianza kupata tu ahueni, naona nishapata ahueni.
ushapata nafuu.
Unakuta mtu ndani kwake kuna dawa nyingi kama napaona hivi.
Eti kama napaona.
Shida hapo ni nini? Maana mtu mwingine anahisi labda kwa matumizi sahihi ya dawa inaishia tu hapo kwenye kunywa kwa utofauti. Mtu hamalizi dozi. Athari ni ipi?
Athari ziko za aina mbili. Kwanza, athari ya kwanza, utakunywa siku ya kwanza ya pili ukajiona kwamba umepata nafuu. Lakini unapopata nafuu na daktari anavyokuambia kanywa kwa siku 5, ina maana amepanga kwamba kwa siku 5 hizi wale vimelea mfano bakteria ambao wamesababisha ugonjwa wa UTI watakuwa wameangamizwa, maana yake wameisha kabisa. Kwa hiyo ukikomea siku 2, maana yake hapo ugonjwa inawezekana uwezekano mkubwa hutaweza kupona. Utashangaa tena baada kama ya wiki umeshakunywa dawa siku 2 ukaacha, unasikia tena kama kuna shida. Ni sasa tena kujua nasikia kama vile maumivu na vitu kama hivyo na homa inakuja.
Naam.
Au UTI mbona haijaisha? Kumbe dawa ulizifanya uliziacha.
Sawa sawa.
Lakini kingine kibaya zaidi, sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la usugu wa dawa.
Ndio.
Yes.
Kuna ongezeko kubwa sana la usugu wa dawa.
Kwa maana unatumia dawa lakini huponi.
Usugu wa dawa.
Kwa hiyo ni kwamba kama dawa ukishaitumia kiasi siku 2 hivyo ukaacha, ina maana siku nyingine ukija kuandikiwa dawa kama hiyo ukatumia baada ya kuonekana kwamba una UTI labda, baada ya kuja tena hospitali siku nyingine, dawa hiyo pengine ukija kuitumia sasa haitakusaidia. Kwa sababu tayari hapo imeshaanza kuweka kama usugu kwa wadudu kwa dawa hiyo ambayo umekunywa kwa kunusu nusu kwa kuachia.
Okay. Nitajuaje sasa kama sasa nina usugu wa dawa au ndo nikinywa naona sipati ahueni?
Utajua sasa, kwa sababu tena umesema hivyo sahihi kabisa mtangazaji. Utaanza kuona kwamba pengine hapa nahisi ni usugu kwa sababu dawa umepewa tena kwa siku 5 hivyo, dawa hiyo hiyo. Lakini unashangaa dawa umezimaliza siku 5, hamna, hujapata nafuu. Na kusema mbona sijapata nafuu?
Bado uko vile vile.
Lakini mwingine anaweza kushangaa, mwingine akasema nimeshamaliza dawa, ngoja nikae kimya tu. Lakini bado anaendelea kujisikia bado anaumwa.
Okay.
Kwa hiyo uweze kuona kwamba pengine kuna uwezekano wa kuwa umeshaanza kupata usugu wa dawa kwa sababu ya kunywa kidogo kidogo unaacha, unakunywa kiasi unaacha.
Okay.
Kuna zile dawa ambazo hazishauriwi mtu kutumia mara kwa mara. Pengine pia zinatolewa kwa utaratibu sahihi pale ambapo kuna uhitaji. Mfano dawa za P2 zimekuwa maarufu sana sasa hivi na zimekuwa zikitumika ovyo, ijapokuwa lilitoka katazo la kwamba dawa hizi ziuzwe kwa ushauri sahihi wa daktari.
Kwa daktari.
Swali langu ni kuwa ni mtu ambaye anatumia dawa hizi mara kwa mara, ipi athari yake?
Kwanza niseme hizi dawa ya P2. Hii dawa ya P2 Inaitwa Postina 2.
Okay.
Postina 2 ndio maana inaitwa P2. Postina 2 ni dawa ambayo imelenga P2, kirefu chake maana yake Postina 2.
Kwa hiyo kuna Postina 1. Sawa.
Dawa hii imelenga hasa kuweza kuzuia uwezekano wa kupata ujauzito kwa dharura.
Okay.
Kuzuia uwezekano wa kupata ujauzito kwa dharura.
Kwa dharura.
Kwa dharura maana yake inamaanisha nini? Inaweza ikatokea pengine bahati mbaya mtoto wa kike labda akabakwa sehemu. Kabakwa pale, mwanafunzi au hata kama mtu mzima kabakwa, lakini sasa katika kubakwa huko pengine kuepusha uwezekano wa kwamba huyu asije akapata mimba, ujauzito ambao hautarajiwi. Daktari baada ya kutoka kituo cha polisi kwenda kwa daktari kwenda kupima kwamba amebakwa, anaweza akasema pengine atumie dawa hii ili kuepusha kupata ujauzito, ni dharura. Lakini kuna mazingira mengine ambayo imeandaliwa dawa hiyo kwa matumizi yake, pengine inaweza katokea pengine mama amejifungua, lakini akawa pengine daktari akaona kwamba kulingana na maumbile yake bado kwenye kizazi pale hakijapona vizuri, lakini kuna uwezekano pengine kuonekana kwamba anaweza ameingia kwa hatari ya kupata kama ujauzito, akasema bana, pengine mimi napendekeza hii dawa atumie asije akapata ujauzito. Kwa hiyo kuna mazingira mbalimbali ambayo anatumia kama kutumika kama njia ya dharura ya kuzuia ujauzito.
Okay.
Lakini sasa hapa dawa inavyoonekana kuna wimbi la utumiaji holela wa P2.
Hakika.
Na nyie ndo mamlaka husika.
Kuna wimbi la utumiaji holela.
Nyie ndo mnatakiwa kudhibiti utumiaji huu.
Na hizi dawa kimsingi zinatolewa kwa cheti cha daktari.
Okay.
Zinatolewa kwa cheti cha daktari mpaka daktari aandike kwamba hii dawa mgonjwa huyu apewe dawa hii akatumie.
Okay.
Lakini kwa njia ambazo pengine sio rasmi, dawa watu wanazipata kwa njia ambazo sio rasmi, mtu anazipata kwa namna fulani madukani huko zinapatikana. Sasa hasa watu wanatumia kiholela.
Okay.
Wanatumia kiholela katika namna mbali. Labda wanachuo, madhara yake ni kwamba hii dawa kimsingi inachofanya hii dawa inazuia ujauzito, lakini kadri unavyotumia kiholela mara kwa mara huwa inaenda kuleta shida kwenye kuta za kizazi.
Madhara yake ni nini sasa pale inapotumika mara kwa mara? Okay.
Kwenye kuta za kizazi inaleta shida, na kiasi kwamba kwa baadaye kadri unavyotumia muda mrefu inaleta shida, unaweza ukaona ikaharibu kabisa kizazi.
Okay.
Usipate tena huyo mtoto.
Na unakuta sasa matumizi ya kiholela ya dawa kama hizi, watu ambao wanatumia kiholela wanaweza kuona kama vile kwa muda huo ameondoa shida ambayo alikuwa anaepuka isimpate pengine kupata ujauzito ambao tarajii, lakini kwa siku zijazo, kwa siku zinazofuata za baadaye, pengine akitaka hata kupata mtoto inaweza kaleta pia ugumba, kwa sababu kama kizazi kinakuwa kimeharibika, ile kuta za kizazi kinaharibika na kizazi chenyewe kinaharibika kutokana na matumizi ya mara kwa mara ya kiholela ya dawa hizi ambazo ni za kuzuia ujauzito kwa emergency, kwa dharura.
Ndio. Okay. Kwa dharura.
Sasa ndio
Sasa umetujibu vizuri sana Dr. Bahati. Siku mbili tu zilizopita ilitoka taarifa rasmi ya kwamba dawa maarufu sana ya Benylin, dawa ambayo tumekuwa tukiitumia hasa sisi wenye watoto wadogo, kwa watoto wetu wenye vifua na vikohozi, dawa hii imezuiwa. Labda utuambie sababu hasa ya kuzuia dawa hii ni ipi? Pengine hata mna takwimu rasmi za kuonyesha kwamba athari ambayo imeletwa na hii dawa hapa nchini ni kubwa kiasi gani?
dawa hiyo ya Benylin Pediatric Cough Syrup ni dawa ya kuzuia kikohozi na homa kwa watoto, kwa watu wenye umri wa chini, watoto wadogo.
Ndio. Yes.
Na hii dawa inatengenezwa na kiwanda ambako kiko Afrika Kusini. Kiwanda cha Johnson and Johnson kiko Afrika Kusini. Na hii dawa, taarifa ya kwanza, sisi tuna taarifa, tumeunganishwa na mtandao wa kupeana taarifa kwa haraka sana. Ikitokea shida, hata Shirika la Afya Duniani wao wanatupatia taarifa kwa haraka sana. Shirika la Afya Duniani tuna mtandao wa moja kwa moja, ikitokea shida, hata kama dawa imeonekana Ufaransa ina shida, yani ndani ya siku moja tulishapata taarifa kwamba dawa hii ina shida Ufaransa, imeleta shida hii na hii na hii.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tuko na pea taarifa za muda huo huo.
Okay.
Kwa hiyo tupata taarifa kwamba hii dawa imeleta shida, kuna toleo fulani, sio kila matoleo, toleo fulani namba fulani ileta shida huko katika nchi ya Nigeria. Hii dawa zinaonekana kusababisha shida kutokana na kuwepo kwa kiwango kikubwa sana cha kiambato kinaitwa diethylene glycol.
Sawa.
Hicho kiambato kilichoko pale ndani kilikuwa katika kiwango cha juu sana kiasi kwamba kile inasababisha madhara kwa watumiaji, ikiwa pamoja na maumivu ya tumbo, lakini pamoja na kutapika, Na kuna kuwepo na shida ya mkojo kutoka, ukienda kukojoa mfano kwa haja ndogo mkojo kutoka.
Sawa.
Sasa baada ya kupata taarifa hizo tumefuatilia sokoni huku, na sasa hapo ufuatiliaji bado unaendelea kufanyika, na bahati nzuri sana kwa hapa nchini kwetu hapa toleo hilo hapa hatujalipata mpaka sasa.
Okay.
Okay.
Toleo ambalo limeleta shida huko Nigeria, sababu dawa unakuta zina toleo fulani ambalo ndio ilifanyika kosa kwenye kutengeneza.
Okay.
Toleo hatujalipata, lakini pamoja kama toleo hatujalipata, lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi na zile ya matoleo mengine, kwa sababu pia dawa hizo pia Tanzania zinaingia kwetu pia.
Sasa kuna watu ambao tayari labda mtu ana dawa hiyo nyumbani kwake. Nini ambacho anatakiwa kukifanya sasa?
Ya mtu ambaye ana dawa kama hiyo nyumbani kwake, na uwezekano mkubwa sana wa kwamba toleo hilo itakuwa liko majumbani mwa watu si rahisi, kwa sababu hizo zoezi
Okay.
Kwa ambaye umetuhakikishia kwa toleo hilo halijafika,
la halipo.
Okay.
lakini kwa zile ambazo tayari zipo na tumewahi kuzitumia, labda kuna mtu ambaye anayo nyumbani kwake na ndizo ambazo ninyi mnazifanyia uchunguzi kwa wakati huu, nini ambacho mtu huyo anatakiwa kukifanya?
Ya kimsingi ambayo anatakiwa kukifanya, kwa sababu hata kule ambako tumechukua sampuli za hizo, yani tumechukua sampuli kama tahadhari kuona kwamba kwa dawa aina hii ambayo toleo namba fulani imeonekana kuwa na shida, ili kujiridhisha kama sisi tukipewa dhamana ya kulinda afya ya wananchi dhidi ya madhara ambayo kutokana na matumizi ya dawa. Tumeenda mbali zaidi kuchukua hatua kusema kwamba hata kama toleo halipo hapa nchini, je, matoleo mengine tukiangalia kwa haraka haraka kuchukua yakoje? Kwa hiyo kimsingi hata hivyo ambazo matoleo mengi ambayo yako sokoni hatujasema kwamba tunazuia yasitumike, lakini muda huo tunajaribu kuchukua kwamba kwa tayari kuweza kuona tu kwamba matoleo mengine, lakini hatuna shaka kwa sababu zikiingia hapa dawa lazima kuwe kumeshafanyika uchunguzi na kuweza kukubali.
Uchunguzi.
Kwa hiyo hatuna shaka na
Sawa sawa, tunakushukuru sana dokta. Ambacho mimi nimeondoka nacho hapa ni kwamba swala hili la dawa ni pana sana.
ni pana na tunaifanyia kazi kwa upana sana nchi nzima.
Sana.
Kama nilivyokuambia, ofisi ya TMDA ina kanda 8. Hapa tunavyoongea Mwanza anafanya kazi hiyo. Sio wanafanya, tumeanza tangu wiki 2 zimepita kufuatilia swala hili.
Okay.
Nice, nice. Vizuri sana.
Tunapita kila duka, kila kona.
Sawa, kwa muktadha huo wa elimu msikae sana, muwe mnakuja mara kwa mara basi.
Sawa.
Sawa, tunakushukuru sana kwa niaba ya TMDA, tunawatakia kazi njema.
Asante. Asante sana mtangazaji.
Asante kwa blessing zenu ndani ya Alasiri.
Asante. Tunashukuru sana.
Mimi naitwa Balkis.
Tunashukuru.
Ukiniita Balkis inapendeza kuliko ukiniita mtangazaji, au sio?
Sawa sawa, nafurahi kufahamu.
Sawa, naitwa Dr.
Asante sana.
Bahati Yakobo. Huyu ni mkaguzi mkuu wa dawa kutoka TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, na tumezungumza mengi kuhusiana na athari ya kutokutumia dawa kwa usahihi na pia dawa hii ya Benylin ambayo imekatazwa matumizi yake hapa nchini.